Kuwapa ushauri kwa sababu sio wote wanaokuja kwamba yani wako vizuri. Unakuta mwingine labda amekuja alibakwa, mwingine alikuja labda pengine alifanyiwa vibaya, alikatishwa tamaa, lakini wakija mikononi mwetu tunawaambia maisha yanaendelea na wewe unaweza na Mungu anaweza kukusaidia. Tumejikuta tuna mabinti wengi sana wamefunguka kama unavyoona, wamepona, wamerudi mashuleni, wengine walikuwa wameacha masomo, wengine walikuwa wamepewa mimba katika umri mdogo, lakini tunasema lea mtoto wako na bado Mungu ana mipango mizuri pamoja na wewe. Kwa hivyo hii huduma si kwa ajili ya wanawake tu, ni kwa ajili ya mabinti. Anayeitwa mwanamke ni kuanzia binti na mama aliyeolewa na ambaye hajaolewa, wote sisi tunawasaidia na mataifa mbalimbali. Hizi ndio kazi tunazozifanya, na unaona kama hapa wamekuja watu kutoka mikoa mbalimbali. Kuna wanawake kutoka Kigoma, kuna wanawake kutoka Mbeya, kuna wanawake wamekuja kutoka Mwanza, kuna wengine wamekuja kutoka Morogoro, wengine wamekuja kutoka Mkuranga, wengine wamekuja kutoka Mlandizi. Hawa wote ni kwa sababu walitusikia, wengine wametuona kupitia hii television yenu ya Masanja. Kwa hiyo tulikuwa hatujuani nao, lakini wameona kazi zetu, wamekuja na wako hapa kwenye kambi, na Mungu amewabariki. Ndoa zao zilikuwa na shida, lakini wamepata amani kwamba kumbe hata mimi naweza nikasimama nikalea watoto wangu kuliko kuikimbia ndoa na kumkimbia mume au kukimbia familia. Kumbe mambo haya yanarekebishika kwa sababu nini? Kuna shuhuda za wanawake wenzake. Kwa hiyo umekuta watarudi manyumbani mwao kuishi na waume zao, kulea watoto wao kuliko kukimbia na kuzisaliti ndoa. Kwa hiyo pia imetusaidia sisi. Tunafanya kazi pia na wachungaji. Ina maana sehemu zote tunazokwenda sisi, mtu wa kwanza tunayemtaka hasa ni mchungaji. Huwa tunajieleza na akizipenda kazi zetu basi wanatuandalia masemina, tunafanya nao kazi, na nakuhakikishia wanawake wamerudi kwenye makanisa wakiwa wamebadilika, wamekuwa viongozi. Na utaangalia katika nchi yetu wanawake wengi wameinuka kupitia hii huduma. Ina muda mrefu, miaka 18 imeinua wanawake wa kila namna. Wachungaji ni wengi mno, sema wengine hawapo, wako mikoa mbalimbali, wako mataifa mbalimbali. Marekani kuna wachungaji wengi wametoka kwenye hii huduma. Uingereza nimekutana nao, nilikuwa juzi, wametoka kwenye hii huduma na bado tunaendelea kumtumikia Mungu kama timu.
Okay.
Ndiyo.
Asante sana. Nafikiri hayo ni mafanikio makubwa sana ambayo tumeelezwa kutoka kwake yeye muasisi mkuu au mbeba maono ya organization hii kubwa sana. Kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Najua nyinyi ni wamama, wachapakazi, watu wa nguvu ambao mnafanikisha haya yote ambayo tunayaona yanafanikiwa, na mtu anaweza akaja hapa akadhani hii imeandaliwa na wababa, lakini kiukweli ni wamama ambao mmejikana kumtumikia Mungu. Safi sana. Una wito gani sasa kwa watu wadau ambao wanatamani sasa kujiunga na nyie katika kusupport huduma hii isonge mbele?
Yaani sisi njia ya kutufikia ni rahisi, tuna mtandao wetu National Evangelical Women's Group. Tunataka waangalie kazi zetu mle tunazozifanya, and then kuna simu mbali, yani tumeweka huko, kuna email yetu ambayo ni news92@yahoo.com. Tunaweza tukawasiliana nao, na pia hata simu zetu zipo pia tunaweza tukawapa wakatupigia. Na kwa kweli tunahitaji msaada kwa sababu sisi tunaenda vijijini. Unapokuwa unaenda vijijini, hatupeleki tu mambo ya kiroho, unaenda kule unakuta watu wana uhitaji mkubwa sana. Uhitaji walio nao unakuta kwamba maybe unaenda mahali watu labda hawana vyoo, mnaenda mnafanya mikutano lakini pa kujisaidia hakuna. Kwa hiyo unakuta kile kichache ambacho sisi tumejikusanya, unaona sasa mnafanya vitu kama hivyo kusaidia. Tunaenda sehemu zingine tunakutana na changamoto, hawana nguo, watu wanavaa nguo za kutoboka toboka, hata wanaume. Kwa hiyo sisi tukienda kwenye mikoa mbalimbali tunakusanya nguo, tunaenda na nguo nyingi, kwamba tukiwasaidia kiroho hata kimwili tuweze kuwavisha. Tunakutana na watoto labda hawana uniform, yani unakuta kwa kujichangisha kwetu, lakini kama tungepata mtu wa kutusaidia tungefurahi sana, kwamba tunapokuwa tunazunguka kwenye hii mikoa, kwenye hivi vijiji, kwa maana tumefocus pia kwenda kwenye vijiji mbalimbali, kwenye changamoto tunazozipata. Maana tunaweza tukaenda tukazani tunakaa wiki moja, tukajikuta tunakaa wiki mbili, tunakaa wiki tatu. Sasa kule nako kunakuwa na uhitaji mwingi, unakutana na watu wagonjwa. Sasa na si wengine sometimes tunakuwa hatuna pesa. Hata kwenye kambi unakuta watu wanaumwa, tunaanza sasa kujichangisha sisi wenyewe kuwatibu. Sasa tungepata mfadhili ingetusaidia tunapokuwa tunaenda tukikutana na mahitaji kama hayo, ni rahisi hao watu kusaidika kwa kweli. Sisi wenyewe hatuwezi, sisi kama sisi tunahitaji msaada pia.
Sawa. Natamani katibu na yeye aongee sasa, atufungie haya mazungumzo yetu. Tunatamani kujua baada ya hapa kuna kitu gani, na natamani kujua ili kongamano ambalo mliandaa hapa Boko lilihudumiwa na wachungaji gani, kutokea wapi? Umwambie mtazamaji wa Masanja Television, alafu umwambie ni wapi tunaenda baada ya hapa.
Aha. Ili kongamano letu ambalo tumehudumia hapa limehudumiwa na wachungaji mbalimbali. Yuko mchungaji mwenyewe Mbeba Maono, Mama Mkasa, yupo Silvia kutoka Uganda, yupo Naomi kutoka Uingereza, yuko Deborah Kais kutoka Tanzania, yupo Rahabu kutoka Kenya. Hao wote walikuwa ni walimu wetu na walihudumia mkutano vizuri sana. Na pia kama alivyosema Mbeba Maono, wapo watu wa mama mbalimbali kutoka mikoani pia wamepokea kile ambacho Mungu ametaka kipokee na mioyo yao. Na baada ya hapa, lengo letu kubwa, tunaendelea kuifanya kazi ya Mungu, na ndani ya wiki mbili zinazokuja wanatarajia kutoka kundi la watu ndani ya wanawake hawa kwenda Mwanza. Kuna mikutano mbalimbali ambayo imeandaliwa, na wakirudi huko tena tuna mikutano mingine ambayo tunaendelea kuandaa kwa ajili ya mabinti na watu wengine.
Asante sana. Nafikiri hayo ndo maneno ya kwake katibu. Ametuambia mipango yote ya organization hii. Umesikia mbeba maono akiongea. Hao ni wamama. Naona sura nzuri, zimependeza. Tushazoea wanawake. Tushazoea wanawake wanakuwaga na sura za kuchoka, lakini hao wamependeza. Kweli wamama ndani ya Yesu inalipa. Natamani waseme kauli mbiu yao, mmoja aanzishe, mwingine amalize kwa kauli mbiu yao ya nguvu kabisa wa mama hawa, ili tumalize mazungumzo yetu.
Kauli mbiu yetu wakati ni sasa. Mimi kwa wakati ni sasa. Wewe mwanamke, wakati ni sasa, sio ya juzi, sio ya mwaka jana, ni sasa, ni sasa.
Asante sana. Wakati ni sasa. Wakati ni sasa. Asante, nahisi umebarikiwa sana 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 na wamama hawa kutokea katika kanisa la Victory Christian Church hapa Boko jijini Dar es Salaam. Walikuwa na conference yao kubwa sana ya wanawake. Wamegusa wanawake wengi sana, wamewasaidia wengi sana kujiinua katika kiuchumi, kihuduma na vitu kama hivyo. Asanteni sana ambao uliendelea kuwa nasi hapa mwanzo hadi mwisho. Hii ni Masanja Television. Mimi jina langu naitwa Evans Job. Behind the camera alikuwepo Coleth Amon. Endelea kufuatilia Masanja Television kwa updates zote zile ambazo zitakufikia papo kwa papo tu. Fuatilia katika page zetu Masanja Television, kuwa nasi kwa ajili ya kupata vilivyo bora zaidi. Masanja Television.
We do gospel.